Mr. Gachagua, kama kuna plani yoyote umeplani ya uchaguzi wa kesho, kaa kando Mr. Gachagua. Na nakuomba kama jirani yangu. Leo sina ubaya na wewe, lakini nakuomba kama jirani yangu na, lakini sio kukupembeleza na kupembeleza na kuonya. Kaa kando. Wacha wananchi wapige kura, sababu tunajua ile plani mumepanga pale na Methu. Muwashane majina mama UDA. Nafurahi sana na vile mnaniona nikiwa hivi. Sikai hivi juu ya mtu fulani, nakaa hivi juu ya William Samoei Ruto, kipenzi changu. Nampenda Mr. William, mahali ulipo ujue mimi nakupenda. Nataka niongee kuhusu Ol Kalou. Ol Kalou kesho tunafanya uchaguzi ambayo kesho Muchina tutashaina na yeye huko Ol Kalou. Na nataka niambie huyu Mr. wa Madrid, Mr. Methu, Mr. anajiita Kitugati, sijui alitugata nani. Hapo Ol Kalou si kwako, wewe ni senator, hatukatai. Lakini vile plani mko nayo kesho kuharibu uchaguzi usifanyike mkiwa na Mr. Gachagua, nataka niwaambie hiyo kitu msahau kabisa. Kesho Muchina lazima tushaine na Muchina pale Ol Kalou, na hatutokubali kuchezewa pale Ol Kalou. Najua mnapanga usiku na mchana, hamulali. Mlihoga wa mama, mkahoga vijana waende wakuje kwa laini ya watu wa UDA, wachukue kofia, wachukue mamatres, walafu baadaye mkawaambia waende waseme ati hawataki vitu, ati hii ni za serikali. Serikali kitu gani? Hata mimi ni wa serikali, hata wewe, hata ule mtoto anazaliwa ni wa serikali. Hiyo ni mali ilikuwa ya Wakenya. Mnasema yeye anatumia mali ya Wakenya vibaya. Mlikuwa mnataka akatumia ya Sudani ndio mseme ati hii vitu imepelekwa pale Ol Kalou ni mali ya wagonjwa. Mlikuwa mnataka akachukua ya Sudani ndio aitumie. Nataka kuambia wewe kwanza, wewe Methu, wewe Methu, wewe, hiyo Ol Kalou si yako, hiyo ni ya Wakenya, na kutoka kesho ni ya Muchina, na tutashaini na Muchina, na mtajionea Friday nikipiga show hapa Nairobi sababu ya Muchina. Watu wa Ol Kalou muachane na wao. Nataka niseme kitu moja. Hapo hapo mahali tumefikia, hatutakubali kutenganishwa hata kidogo, hatutakubali kugawanishwa, hatutakubali kufanya siasa chafu, hatutakubali kufanya siasa ya kumwaga damu. Tunafanya siasa ya umoja, amani na upendo. Kwa hivyo pale watu wa Ol Kalou, naongea kama mama UDA, mama chama, hatutokubali pale Ol Kalou kumwagike damu ndio mseme ni kipenzi chetu William Samoei Ruto amesababisha. Juu hiyo ni chorus mnakuaga nayo na tushawazoea, hatuogopi. Hapo hakuna damu itamwagika. Pale ni kupiga kura na kukaa kungoja matokeo ya Muchina. Tutashaina na Muchina, hiyo ni obvious. UDA lazima iwin. UDA, na nataka niwaambie, si tu UDA kwa mdomo, si tu UDA kwa mdomo. Cheki hata kitabu. Siku hizi natembea na diary ya UDA. Wow. Mimi natembea na diary ya UDA, hata simu ni ya UDA. Na mbele ya hiyo diary ni kipenzi chetu, kipenzi chetu William Samoei Ruto. Mimi sipagwigwi, niko kwa serikali ya ipagwigwi. Mimi kupangwa sitokubali. Cheki. Hiyo ni diary. Kitu smart ya UDA. Kwa hivyo sisi hatutokubali. Simu ndio hiyo UDA. Sasa si UDA na mdomo, hata kuna vitu vingine sababu ya watoto siwezi kawaonesha, ni UDA. Mtajijazia ni UDA, na mkitaka nitawaonesha kwa online. Mheshimu watu. Kuwaonesha siwezi sababu ni kinyume na sheria. Nataka niwaambie tuheshimu na tuheshimiane. Alafu nataka niongelee huyu mtu anaitwa Sufuria Linda Mwananchi, sijui alilinda nani. Anasema anataka kutoa William Samoei Ruto. Atoe kaa nani? Sifuna, unataka kutoa Ruto kama wewe nani? Kula uchipe ndio upate hata uchafu ya kupeleka chooni ya kutoa Sifuna. Sifuna huwezi wezana na Ruto. Ruto wewe ni kifaranga tu. Unaenda kushindana na Simba. Simba ushindane nayo Sifuna mkiwa na Gachagua ati mtatoa Ruto, mumpeleke wapi? Ruto ako hapo kukaa. Ruto, kaa State House na matako yote mawili. Usikubali kutishiwa.
Kaa hapo, hiyo kiti tulikuchagulia na tukakuapishia na katiba inakulinda. Hiyo kiti kalia na matako yako yote mawili, na tunataka tukupatie time, tukupatie siku 2 ama wiki moja, uende break, upumzike. Umefanya kazi excess sana, ile kazi unafanya ni nzito. Tunataka sasa sisi kama Wakenya tukupatie muda wa kupumzika. Umefanya kazi mzuri sana. So nataka niambie Wakenya, hao wanajiita Linda Mwananchi, sijui walilinda nani. Badala walinde raia, wanalinda mwananchi. Mwananchi gani mnalinda na wako huku? Huku naona vijana wanalala na njaa, wengine ni wagonjwa, na mnasema mnalinda wananchi. Wananchi gani? Si kwanza muanze huku mashinani ndio mufikie Simba. Hiyo ni Simba. Simba wa Yuda. Hamumuwezi hata kidogo. Ruto, usijali, kazi yako ni nzuri my friend. Tumeona mambo mengi umetufanyia na tunakupenda Mr. William. Hakuna mtu atakuja kukutisha hapo. Hata tunataka tukuite Mr. 5 term, sio 2 term, 5 term, hata 50 term tutakuita. Kenya ni yako, usitishwe na mtu. Unatishwa kwa manani? Usikubali kutishwa, Kenya ni yako. So Mr. President, tunakupenda na unajua kama mimi mama vile nilivyo nimesimama hivi nakupenda. Na hiyo kelele yote napigaga sababu ya kwako wewe, sababu nakupenda. Ila kazi unatufanyia. Asante sana Mr. President. I love you. Mwah.
Na niko na swali, unaweza ambiaje Gachagua juu ya uchaguzi ya kesho ya Ol Kalou?
Nataka niambie Gachagua kesho tarehe 16 tutafanya uchaguzi pale Kalou. Hata natoka hapa naenda Kalou mimi. Lazima nishuhudie kura zikitangazwa. Mr. Gachagua, kama kuna plani yoyote umeplani ya uchaguzi wa kesho, kaa kando Mr. Gachagua. Na nakuomba kama jirani yangu. Leo sina ubaya na wewe, lakini nakuomba kama jirani yangu na, lakini sio kukupembeleza na kupembeleza na kuonya. Kaa kando. Wacha wananchi wapige kura, sababu tunajua ile plani mumepanga pale na Methu. Muachane na kura na ile matokeo itatokea ya Muchina akishaina na Kalou, uridhike. Ungojee 2027. Uende usimame kiti ya kusimama kansula ama chifu ama ile utaweza. Lakini Kalou kaa kando.
Ni plan gani unafikiria Gachagua ameplan kwa hiyo uchaguzi?
Najua wameplani kesho kupeleka maguni ya kuharibu uchaguzi usiendelee. Hiyo ni kitu ya kwanza. Wanatafuta maguni ndio wasukumie serikali. Waseme serikali ndio imesababisha hii mambo yote ifanyike. Lakini hii maplani imefanyika ni akina watu wa opposition ndio wameplani kuweka hiyo kitu. Sio serikali, ni wao wenyewe wako hapo wakiwa na akina Methu na hao wengine wote. Mpaka hivi unaona wanapiga watu marisasi, wanasema ni serikali, na ni wao wenyewe wanafanya hivyo. So tuheshimiane. Mimi leo sikwambii neno baya, lakini nakwambia kesho ukubali matokeo ya Muchina akishaina na Ol Kalou. Asante.